Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAWACHA limemtaka Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kuwaondoa bunge 19 wa viti maalum wanaodaiwa kuwa wanachama wa Chadema. Kinyume chake, baraza hilo limetishia kuwahamasisha wanawake nchini kote kupinga kuendelea kukanyagwa kwa katiba na matumizi mabaya ya kodi za Watanzania kuendelea kutumikia kuwalipa watu wasio na sifa ya kuwa wabunge kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Taarifa iliyotolewa na baraza hilo leo Jumatatu Januari 29, 2024 imesema kuwa Mahakama Kuu katika hukumu yake ya Disemba 14, 2023 imethibitisha kuwa maamuzi ya kikao cha Kamati Kuu ya Chadema kilichofanyika Novemba 27, 2020 ambacho kilichukua hatua ya kuwafukuza wanachama wanawake hao 19 yalikuwa ni sahihi. Taarifa hiyo ambayo imesainiwa na makamu mwenyekiti wa BAWACHA Taifa Sharifa Suleiman imeendelea kueleza kuwa pamoja na hukumu kutolewa na walalamikaji kuwasilisha notisi, lakini spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi sasa hajachukua hatua yoyote ya kuwaondoa bungeni. Badala yake ameendelea kuwakumbatia kinyume na katiba ya nchi, jambo ambalo amedai kuwa muhimili wa bunge unashindwa kuheshimu maamuzi ya muhimili wa mahakama. BAWACHA imesema inatarajia kuona majibu ya Spika Dr. Tulia Ackson kwa kuchukua hatua mara kikao cha bunge kitapoanza Jumanne ya wiki hii Januari 30, 2024. BAWACHA wameandika barua hii ambayo unaitazama hapo mtazamaji wa Baharia TV, namna ambavyo walikuwa wanahitaji kuweza kuona wanatendewa haki na wao kama BAWACHA, basi haki inatendeka kwa wote. Mimi ni Ezekia Mtayori kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.